Tarehe 26 ya mwezi wa pili. Mfalme Zumaridi yuko tayari kabisa kuendesha ibada, lakini kabla ya hapo amepata nafasi ya kuzungumza na wanahabari. Mfalme Zumaridi, karibu sana. Tunafurahi kuwa na wewe siku ya leo. Mbele yako hawa ni wanahabari kutoka vyombo mbalimbali vya habari. Kikubwa wanataka kujua kwamba tarehe na mwezi kama wa leo unakumbuka nini? Karibu sana.
Asante. Kwanza kabisa ni kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hata kunifikisha siku ya leo tena nikiwa huru. Siku ya leo watumishi wa Mungu, tarehe 26 mwezi wa pili, ninakumbuka ilikuwa ndio siku ya tukio. Ndio siku, yani siku ambayo ilitokea tukio nikiwa hapa nyumbani, watumishi wa Mungu. Nilikuwa nyumbani kwangu tu chumbani nafanya usafi, watumishi wa Mungu. Lakini kilichotokea nilisikia tu mlio mkali wa nje, ila sikujua nini kinachofanyika. Lakini baada ya hapo, ndugu watumishi wa Mungu, nilisikia mlio kama mara tatu, nikabidi nitoke niangalie. Nitoke mle chooni, bafuni kwa nafanya usafi, nikachungulia watumishi wa Mungu. Nilipochungulia ndipo nilipokuta umati mkubwa, maaskari, nikuta vurugu kama jinsi nilivyoeleza mahakamani. Kwa siku ya leo nakumbuka kwamba kwa sababu siku ya leo imefanyika ni siku kubwa sana kwangu mimi. So imenikumbusha tukio ambalo lilitokea siku ya tarehe 26 mwezi wa pili. Na maana sasa hivi tunakamilisha mwaka nikiwa huru. Na maana gerezani nimekaa takriban mwaka mmoja kasoro wiki moja. Umeona nikijumlisha, maana jana nimetimiza wiki nzima. Leo ndio natimiza mwaka mzima tangu kutoka gerezani. Kwa siku ya leo kwangu mimi ni siku kubwa sana. Ninakumbuka tukio ambalo limetokea tarehe 26 mwezi wa pili, tukio kubwa ambalo lilisisimua dunia nzima na Tanzania nzima, tukio hilo. Na mpaka sasa tukio hilo linaishi katika vyombo vya habari. Na leo limetimiza mwaka mmoja, niko huru. Kwa siku ya leo nafurahia na watoto wangu tuko pale nje, maana ilikuwa ni siku ya machungu. Siku ya tarehe 10 na siku ya tarehe 26 mwezi wa pili. Ilikuwa ni siku ya maumivu makali sana. Ilikuwa ni siku ya machungu mpaka hata nimepata na alama kama hiyo mnayoiona hapa. Mimi sina alama kama hiyo. Lakini alama imepatikana siku ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022. Lakini pia namshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hakuna mtu aliyekufa. Wote tuko wazima, japokuwa wengine wamepata ulemavu wa mikono. Umeona? Ninakumbuka maumivu makali, nakumbuka machungu makubwa, nakumbuka mapito makubwa sana magumu siku ya tarehe 26. Kwa siku yangu ya leo ni siku ya kumshukuru Mungu, yani siku ya kama vile ufunguo wa yale yaliyotoka, wa yale ambayo yalipitika nyuma. Kwa leo ni siku ya ufunguo. Kwanza leo nataka nifungue hata champagne kabisa, nimshukuru Mungu, nifungue kabisa champagne. Nimshukuru Mungu kwa sababu siku tena ya leo ametuunganisha. Kuna nini labda hapa? Labda hapa katikati kuna nini? Kwa nini Mungu leo siku ya leo ni furaha? Na ni siku hiyo hiyo ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022 ilikuwa ni maumivu. Tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2023 amani kama hii. Kwa ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu. Hatuwezi kujua Mungu kuna nini hapa katikati ambacho anakifanya. Kwa nini hizi siku zimekuwa hivi? Kwa nini siku zimekuwa hivi? Leo ni siku ya furaha, unaona pale nje kuna amani. Lakini siku kama hii ilikuwa ni kilio, ilikuwa ni kipigo, ilikuwa ni kumwaga damu kweli kweli. Leo nitaonyesha na nguo yangu niliyokuwa nimeivaa, nitaionyesha mbele ya waandishi wa habari jinsi yani uhalisia ulivyokuwa, nilivyopigwa, nilivyomwaga damu, nitaonyesha. Walionung'unika kwa kweli wamemkosea Mungu, kwa sababu mambo kama haya lazima yatokee. Ukiwa mtumishi wa Mungu lazima uumie. Umeona? Bila maumivu huwezi ukavuna. Lazima kwanza maumivu uyapate kisha uvune. Hata unapokuwa shambani lazima kwanza shamba ulisafishe. Umeona? Uliandae. Umeona? Ulete walimaji, hizo zote ni gharama. Mvua inyeshe, upalilie, zote ni gharama. Upande, zote ni gharama, kisha unakuja kuvuna. Zote hizo ni gharama, na unakuja kupata mavuno. Kwa hiyo sasa wale ambao wamenung'unika kwa habari ya tukio hili wamemkosea Mungu, kwa sababu hakuna kitu kizuri kitakwenda bila maumivu. Kila kitu kizuri lazima kiende na maumivu. Tunamwona hata Yesu. Yesu aliumia, lakini baada ya kuumia Kristo watu walipata ukombozi. Tunamwona naye, tunamwangalia Paulo mtume. Paulo mtume alikaa gerezani mpaka alikata rufaa. Lakini baada ya hapo Paulo mtume alipata mpaka wafuasi ndani ya gereza wakamsaidia kufanya kazi. Tukimwangalia Yusufu, Yusufu aliingia gerezani.
Kwa kosa gani Yusufu? Yusufu alisingiziwa kwamba amelala na mke wa bosi wake. Mke wa bosi wake akamsingizia kwamba amemtaka, wakati mke wa bosi ndiye alikuwa anamtaka Yusufu. Lakini Yusufu baada ya kukataa na kukimbia, akashikia ile nguo ya Yusufu, Yusufu akaivua ile nguo. Lakini moja kwa moja Yusufu alikuja akasingiziwa kwamba amelala na mke wa bosi wake. Yusufu akakamatwa, akawekwa gerezani bila makosa yoyote. Lakini Mungu alikuwa haiko mbali na Yusufu. Mungu alikuwa haiko mbali na Yusufu. Mungu alimtokea Yusufu humo humo gerezani, akaanza kumpa tafasiri za ndoto. Ndipo akaanza kutabiri, watu akiota ndoto anampelekea Yusufu gerezani. Ndipo Yusufu alipata mlango na mpenyo kutoka gerezani. Lakini Yusufu alichofanyiwa si kweli. Hata ukisoma kwenye maandiko matakatifu Mwanzo 39 inaelezea kabisa Yusufu jinsi alivyokamatwa mpaka kufika gerezani. Si ukweli. Umeona? Kwa hiyo wale wote ambao wamenung'unika kwa ajili ya tukio hilo wamemkosea Mungu kwa kiwango kikubwa sana, wanatakiwa watubu, waombe rehema mbele za Mungu, yaani Mungu awasamee, maana tayari majina yao yameandikwa katika kitabu cha hukumu kwa sababu ya malalamiko. Kwa sababu mtumishi wa Mungu yeyote aliye na nguvu ya Mungu lazima apitie changamoto, lazima apitie moto. Dhahabu safi lazima ipite kwenye moto. Mti wenye matunda lazima upigwe. Hawezi ukapiga mti usiokuwa na matunda, utafuta nini pale? Lakini sasa hivi ukiona mti wenye muembe hapa, kila mtu atakimbia yale maembe anapiga. Lakini mti ukiwa mchongoma una maembe, hakuna mtu anayeshughulika kupiga. Kwa hiyo maana Zumaridi ni mti wa matunda. Kwa hiyo lazima upitie majaribu, lazima nipigwe, lazima mijeledi nishukie, lazima kila adha mbalimbali, matusi, dhihaka zote ambazo nimetukanwa katika vyombo vya habari nimepokea. Kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, lazima nitukate. Yesu aliambiwa wewe mchonga mbao, wewe mzinzi, unatembea na walevi, alitukanwa Beelzebuli, pepo, aliambiwa yote machafu kwa sababu ya utukufu wa Mungu aliokuwa nao. Umeona? Mungu hawezi kumuinua mwanadamu bila kumpitisha katika majaribu.
Ikiwa leo ni ibada ya kwanza tangu utoke gerezani, je, ibada hii imebeba nini cha kiroho kwa watumishi?
Ibada hii kwanza imebeba pongezi, kuwapongeza kwa sababu wamekuwa pamoja na mimi. Kwanza sikuamini, nimekaa gerezani mwaka mzima kasoro wiki moja. Sikuamini kama ningekuta kundi limesimama mpaka leo. Kwa lazima Mungu Baba ashushe kitu katika ulimwengu wa roho cha kuwapongeza watoto wangu. Wamekuwa pamoja na mimi gerezani, wamekuja kuniona. Japokuwa walikuwa wanateseka sana kwa baada ya kunifikia kuniona. Sababu nilipoingia gerezani, ina maana ndani ya wiki mbili au tatu nilifungiwa kuonwa na mtu yoyote. Sikuonwa. Na maana mlikuwa mnakuja mnaishia nje mnafukuzwa kama mbwa. Muona hamkuniona ndani ya wiki mbili hivi, ya tatu ndio mkaruhusiwa mkaja mkaniona. Kwa hiyo umepitia changamoto kubwa sana mpaka mahakamani. Na nilikuja kuambia kwamba walikuwa wanaamka watu saa 8 za usiku. Wanaenda mahakamani saa 8. Imagine mtu anawahi kwamba aingie kwenye chumba cha mahakama aandikwe jina ili aingie kwenye chumba cha mahakama. Mlikuwa mnaamka saa 8 za usiku mpaka hata bodaboda wa pale wanawajua kwamba watoto wa Zumaridi leo ni siku ya tarehe ya Mfalme Zumaridi. Walikuwa wanaamka saa 8 kwenye majumba yao, hawajali, hawaogopi chochote, wanakwenda mahakamani. Umeona? Mimi pale napita saa 2, lakini watu saa 8 imefika pale, wengine saa 5. Kuna watu kutoka paka Ushirombo. Wamepitizwa kutoka Ushirombo, wakafika paka pale saa 5 usiku, walilala kwenye vibanda pale nje. Walikuja kwa Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo mimi siku ya leo ninawapongeza watoto wangu na naamini kupitia kuwapongeza watapata vitu vikubwa sana katika ulimwengu wa roho kwa uvumilivu waliovumilia. Wamekuwa na mimi bega kwa bega ndani ya mwaka mzima mpaka leo tena tarehe ya leo tumekutana tena mahali hapa. Umeona? Kwa hiyo mimi ni siku ya nawapongeza, lakini pia ipo miujiza ambayo Mungu ataifanya ya live bila chenga hapo katikati ya madhabahu hii dunia. Sasa wajue kwamba hakika Zumaridi ni mtumishi wa Mungu, ametumwa na Mungu, kwamba siku ya kwanza kutoka magereza, wiki yake ya kwanza, kuna hiki Mungu alikifanya katikati ya madhabahu cha macho ya damu na nyama.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.